Wabunge katika Bunge la Kitaifa wameunga mkono mswada unaolenga kupunguza gharama ya umeme. Wabunge hao wanasema kwamba ushuru mwingi unaotozwa umeme ni changamoto kwa Wakenya wengi, swala ambalo linastahili kushughulikiwa kwa haraka. Na kadhalika, rekodi za serikali zimeonyesha kuwa wazalishaji binafsi wa nishati wanaendelea kupokea fedha zaidi kuliko kampuni ya KenGen, ingawa wanauza umeme kwa kiasi kidogo ikilinganishwa na KenGen. Martin Mwangi na maelezo zaidi.
Business of the National Assembly is just about to commence.
Kikao cha Alhamisi asubuhi kilishuhudia wajumbe wa Bunge la Kitaifa wakiungana pamoja kuunga mkono mswada unaokusudiwa kupunguza gharama ya umeme. Mswada huo uliowasilishwa na mwakilishi wa kike wa Laikipia Jane Kagiri mapema mwaka huu unaitaka kamati ya idara ya kawi kufanya uchunguzi kuhusu utendakazi wa kampuni ya Kenya Power kuhusiana na makubaliano iliyonayo na wazalishaji huru wa nishati IPPs. Matokeo ya uchunguzi yanafaa kuwasilishwa bungeni chini ya miezi 4 ijayo.
I want to request the Ministry of Energy to look into the quality performance of some of these IPPs. I am privileged to at least host 3 of these contractors, and it is very embarrassing when we were with the CS Chirchir to note that some of them were given these contracts in 2013 and they have not been able to achieve that.
Mswada huo pia unalenga kuzuia Wizara ya Kawi na Kenya Power kukubaliana au kutoa kandarasi mpya kwa kampuni hizo za kibinafsi hadi wakati bunge litafanya uamuzi kuhusu swala hilo. Wizara pia inatakiwa kushirikiana na wazalishaji wa umeme ili kupunguza gharama yake.
When you receive a bill, an electricity bill, there are so many costs, so many taxes, so many items. If you look at the cost of the unit that you pay, it is almost a quarter. But three quarters of that bill is actually taxes and fuel and a lot of things that actually do not concern the production of the consumption of the power.
Kulingana na hesabu zilizokaguliwa za mwaka wa fedha ulioisha Juni mwaka wa 2021, kampuni ya KenGen ilipokea shilingi bilioni 44.8 kwa asilimia 70 ya umeme. Kwa upande mwingine, kampuni za binafsi zilizozalisha na kuuza umeme kiasi cha asilimia 30 zililipwa zaidi ya shilingi bilioni 56 na kuzua maswali chungu nzima kuhusu malipo hayo ambayo yanaonekana kuwakandamiza Wakenya. Aidha, wabunge wameitaka serikali kuzingatia njia mbadala ya kuzalisha umeme ambao ni wa bei nafuu.
Fortunately, Kenya sits at the equator where we enjoy 12-month sunshine. And it is real important that we consider as a country to do a radical shift from relying on hydro only and lay emphasis on solar.
Wabunge hao pia wameitaka kampuni ya Kenya Power kuhakikisha kuwa umeme unaunganishwa kwa njia ifaayo. Wakenya wamekuwa wakikosoa mkataba uliowekwa kati ya serikali na wazalishaji hao binafsi, huku gharama ya umeme ikiendelea kupanda kila uchao. Martin Mwangi, NTV.